Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Halikuwa ni kusudio la serikali au bodi ya mikopo kupunguza fedha za mwanafunzi yeyote. Kilichotokea ni system ilijielekeza vibaya. Unafahamu hizi automated systems zinaweza zikakuwa corrupted. Lakini tayari bodi ya mikopo wameandika barua kwa vyuo vyote kuambia kwamba ni lazima hilo kosa lirekebishwe na mwanafunzi yote ambaye amepunjwa fedha zake atapata mpaka senti ya mwisho. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwatangazia wanafunzi wote ambao wamekumbana na kadhia hii kwamba jitihada zinafanyika waweze kupata fedha zao, kwa sababu moja kubwa, waliingia mkataba. Ukikubali upunjwe sasa hivi bado kwenye system ya kurejesha utalipa. Kwa hiyo sisi hatutaki kupata hiyo kadhia, ni system tu imeleta shida, lakini fedha zao zile ambazo zimeleta shida kidogo kwenye mfumo zitarudi kama kawaida. Serikali kabla vyuo havijafunguliwa, wiki 5 kabla ilishatoa shilingi bilioni 125 kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. 5 weeks, wiki 5 kabla, bilioni 125 zimeshatolewa. Na hili limetokea kwa sababu ya maagizo ya Mheshimiwa Rais, kati ya jambo ambalo kila wakati ametukumbusha, hataki vurugu vyuoni, hataki wanafunzi wacheleweshewe fedha zao za mikopo, anataka wasome, waachane na vurugu. Na ndio maana ameagiza, na yeye mwenyewe anahakikisha kwamba fedha zinatangulia, alafu wanafunzi ndio wanakuja. Sasa maana yake nini? Kwa hiyo mfahamu fedha zote zimeshatolewa kwa kota ya kwanza. 125 billion, bilioni 125 tayari zipo. Wacheleweshaji wanaanzia wanafunzi wenyewe, vyuo, taasisi zetu za udhibiti, NACTE, TCU, ambao wao sasa kama hawaendi vizuri, bodi ya mikopo haiwezi kufanya nini? Haiwezi kumove.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.